Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ilahi, ilahi lastu lilfirdausi ahla wala aqwa ala nari aljahim fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbi alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar tiryaqil aghyar miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Shukrani ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuhudhuria katika hafla kama hini ya mtaa wetu wa mji wa kale. Mwenyezi Mungu awabariki vijana na shabab waliosimamisha hadhara kama hini. Ikhwa la Majid, hadhara kama hizi zataikana zituletee mabadiliko. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba anaishi kwa kuwa na mabadiliko, na mabadiliko ya kwanza ni kama tulivyoelezwa hapa, na ni tujipambe na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na mabadiliko ala wajhi al-ardhi. Aliingia katika mji wa Maka zama ambazo kwamba watu wanaabudu masanamu. Aliingia katika mji wa Maka zama ambazo watu wanazika watoto wao wa kike. Aliingia katika mji wa Maka zama ambayo kwamba mnyonge msonge. Aliingia katika mji wa Maka zama ambazo kwamba hakuna maelewano kwa majirani, mashakil juu ya mashakil. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama akayatatua matatizo yote kwa kuwapa watu al-akhlaq al-mardhiya, tabia mzuri. Shairi asema wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia, umma ni tabia, Muislamu ni tabia, Muislamu ni tabia. Mambo yote ambayo kwamba unayafanya ikiwa hakuna tabia mzuri, mambo yale yote yatakwenda habaan manthura. Sahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, tuna mama hapa, mama kama huyu simama usiku kucha, mama kama huyu hufunga mchana kutwa, namna miezi inavyokwenda yeye usimama usiku akafunga na mchana. Mimi na wewe moja kwa moja twamuona huyu mama katika kina mama wa janna kama tulivyoelezwa hapa, lakini alikosa akhlaq, alikosa tabia mzuri. Yusiu ila jariha, anamuudhi jirani yake, hamhurumii jirani yake, hatangamani vizuri na jirani yake. Yeye kazi yake ni jirani, kila anapoudhika ndio yoona raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiya finnar, huyo atakwenda motoni. Kwa nini aende motoni?
Amekosa tabia nzuri. Na leo katika mujtama tulioko ndani yake, katika mazingara tunayoishi ndani yake, kitu ambacho twanyang'anywa kwa nguvu, kwa bidii, kwa haraka ni al-akhlaq al-mardhiya, ni tabia nzuri. Twanyang'anywa tabia nzuri alokuja nayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishanyang'anywa tabia nzuri, tutakuwa sisi na wale wasiokuwa sisi hatuna tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatofurahi Mayahudi na Manasara, hawatopumzika, hawatolala, hawatokula mpaka wahakikishe kwamba na nyinyi umma wa Kiislamu mutafata minendo yao. Hatta tattabi'a millata, mpaka ufate mila yao. Mila yao nini? Ni kukosa al-akhlaq, ni kukosa tabia. Sisi tukikosa tabia, ina maana sisi na Yahudi hatuna tofauti yoyote, na ndipo mahala walipolenga. Na tunapozungumza hivi ndio alwaqi alhasil, waqi iliyoko sasa. Tujiangalie sisi wenyewe, tuangalie wazee wetu waliokuwa, wazee wetu walioketi, na sisi mabarobaro na wanaokuja baada yetu. Tumekosa kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, innakum lan tasa'u nnasa biamwalikum fasa'uhum biakhlaqikum, nyinyi hamwezi kuwatosheleza watu hata mkawaganyia mapesa. Keti siku zote kila anayepita mpatie pesa, watu watapokea pesa, mwisho sema lile jinga lile atoa pesa cha tule. Hata mkiwapatia kitu gani hamwezi kuwamiliki watu. Fasauhum biakhlaqikum, basi mkitaka kuwaridhisha watu, mwataka kuwafurahisha watu, waridhisheni kwa tabia mzuri. Ile tabia mzuri ndipo kila mmoja atatosheka. Ndio watu walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakiangalia zile tabia alizokuwa nazo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pale pale usema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mara ngapi tuelezwa mama ambaye alikuwa amebeba mzigo wa kuni mchana katika mji wa Maka, kinyanya kizere taabani, nyanya kama ule, akaenda akifika Sayyiduna Muhammad akakutana naye. Alipokutana naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio mwalimu wa tabia, Sayyidul Akhlaq, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambia mama, si heshima, si adabu, si sawa ni kuone mama mtu mzima wapita umebeba mzigo kisha mimi nisikusaidie. Amwambia mama, nipe mzigo ni ubebe. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaubeba ule mzigo, akafuatana na yule mama khatwa baada khatwa, moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, akautua ule mzigo. Mama kwa furaha ambia, mwanangu, keti hapa, kuna jambo napenda kukuhusia. Na ndio desturi ya wazee wetu wa zamani. Wazee walikuwa wakitoa wasia, wakiona vijana njoni hapa, fanyeni hivi wanangu. Wakiona mabarobaro njoni hapa, fanya hivi wanangu. Wakiona kila wakati watu wanatoa nasaha, wakitoa wasia. Yule mama kwa kumwona kwamba huyu barobaro amenisaidia, akaambia, mwanangu, nimefurahi sana, Hapa katika mji wa Maka sijawahi kumuona barobaro ambaye amenisaidia ila ni wewe, lakini na kuhusu ya hivi, katika mji wa Maka kuna barobaro amekuja. Barobaro kama huyu farkanisha baina ya ndugu na ndugu, hutenganisha baina ya baba na mwana, hutenganisha baina ya mtoto na mama, huvuruga baina ya mume na mke. Kwa hivyo kijana kama huyu alokuja, na kuomba utahadhar, usiwe katika wafuasi wake. Hajajua kwamba huyu anayezungumza naye ni nani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, huyu kijana wamjua? Sema hata sijamuona wala sitaki kumuona. Ikiwa mambo yake ni hayo, asema basi kijana mwenyewe ni mimi. Yule mama akashangaa akasema, kijana, ikiwa ndiwe wewe, basi na mimi nimekuwa ni mfuasi wako. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akasilimu. Sababu ya nini? Sababu ya kuona tabia mzuri. Tuliwahi kuona katika vyombo vya habari katika nchi ya Nigeria, bwana waliokwenda kutembea, katika matembezi yao mmoja akaangusha kipochi chake. Kile kipochi kilipoanguka, mmoja katika maaskari ambao kwamba wana akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiokota kile kipochi. Akiangalia ndani yake ni pounds ndio ziko ndani yake, pesa za Uingereza, ambaye shilingi moja ya Uingereza ni shilingi 130. Je, ikiwa ziko 100 kule ndani? Manoti tu ya mia mia zimejaa ndani yake. Lakini akajua Mtume sallallahu alaihi wasallama amenifundisha tabia mzuri, hizi pesa si zangu. Akapeleka ofisini na akaeleza kwa wale wakubwa zake kwamba hizi tumeokota katika wale ndugu zetu waliokuja kufanya ziara hapa Nigeria. Baada ya muda yule akarudi, bana, nimepoteza kipochi changu. Akaambiwa kipochi chako kimepatikana na ndicho hichi hapa. Akiangalia kila kitu ndani yake akaona kila kitu kiko sawa. Akauliza, ni nani alikiokota kipochi kama hichi? Akaambia ni moja katika wafanyikazi wetu. Naweza kumuona? Akamuona. Ambaye kwa nini hichi kipochi ukikiona? Sema kiona. Mbona umekirudisha? Sema dini yangu, tabia ya mtumi wangu yanifundisha kwamba uweke kitu mahala pake, na hii ni wewe umekuja, ni mgeni wetu, umeangusha bila kusudia, kwa hivyo nimekuwekea amana. Akasema dini yako ni dini ya haki. Akasilimu yule mzungu kwa kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwa kuona nini? Tabia mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ittaqillaha haithuma kunta, popote uwapo muogope Allah. Popote unapokuwa wewe muogope Allah. Jambo lolote unalolifanya zuri fanya lillah. Jambo lolote unaloliacha baya liache lillah. Ittaqillah haithuma kunta, popote unapokuwa, ukiwa msikitini, ukiwa nyumbani, ukiwa sokoni, ukiwa ofisini, mala popote ulipo, antaj'ala rabbaka nusba ainaik, umweke Mwenyezi Mungu mbele ya macho yako. Ukimwangalia umuona Mwenyezi Mungu, ukifikiria fikiria Mwenyezi Mungu, ukiacha acha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ittaqillah haithuma kunta, popote unapokuwa muogope Mwenyezi Mungu. Na ni kaida kubwa alotupa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na leo sisi umma wa Kiislamu, leo tutarudi katika hadithini kwamba popote ulipo muogope Mwenyezi Mungu, basi amani itarudi ala wajhi al-ardh, mahaba yatajaa kila mahala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya ovu fanya zuri badala yake.
Umemkosea mtu, omba msamaha. Umechukua kitu cha mtu, mrudishie. Umefanya zungumza neno ambalo si zuri, lete istighfari. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuwa. Ukifanya ovu fanya jambo zuri, kwa sababu innal hasanat yudhhibna sayyi'at, yale mazuri hufuta yale mabaya. Kwa hivyo tukiwa na tabia kwamba nimezungumza neno ambalo lifai, astaghfirullah, astaghfirullah, nimeona kitu ambacho kwa kizuri, nimemkosea mtu, futa. Raba yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya jambo zuri. Mwisho Mtume akamwambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia mzuri, jua kuishi na watu. Mtume swalla sallam asema mudaratu nasi sadaqatun, kule kujua kuishi na watu ni sadaka. Kuna watu wanatoa sadaka kila siku kwa sababu ya tabia mzuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura iliyoko katika surati Nisa aya ya 29 ama 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wama malakat aymanukum. Miongoni mwa akhlaqi ni kujipamba na aya kama hii ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabudu Mwenyezi Mungu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. We muabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo unalolifanya kwako wewe unapata thawabu ndani yake. Kisha katika miongoni mwa akhlaq, wa bil walidaini ihsana, wafanyie ihsani wazazi wako wawili. Waishi vipi na wazazi wako? Babako amheshimu, mamako amheshimu. Wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba, jamaa zako. Waishi vipi na jamaa zako? Ni katika tabia mzuri. Silatur rahim, kuunga kizazi. Wa dhil qurba wal yatama. Je, una huruma na mayatima? Unafikiria mayatima? Wal masakin, pia wawakumbuka masakin. Wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba, jirani ambaye ni jamaa yako, jirani ambaye ni jamaa yako. Majirani wako aina tatu kama tunavyofundishwa siku zote. Wal jari aljunub, jirani lakini ambaye ni wa mbali, si jamaa yako, ni jirani, hata kama si Muislamu ni jirani. Wasahibi biljambi, na rafiki yako ubavu, mke wako. Waishi vipi na mke wako? Tangamano gani na mke wako? Zote hizi tofundishwa kwamba al-akhlaq, wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia. Tukimalizia, wazazi tulioko lazima turudishe tabia ndani ya majumba yetu, na mtu wa kwanza anayefaa kushika bendera ya tabia mzuri ni baba ama mume. Yoyote ambaye kwamba ndiye wa kuigwa ni baba ama ni mume, kwa sababu ndiyo kiongozi wa nyumba, ndiyo kiongozi wa jamii. Wewe baba, angalia tabia yako, yaridhisha? Yale mambo unayoyafanya nyumbani, wataka mtoto wako ayafanye? Leo ikiwa la sabil mithali, Mwenyezi Mungu kwa mtihani katika wale wenye kutafuna. Je, waona raha mtoto wako kesho kimwona atatafuna? Sasa wewe mwenyewe kuwa ni picha mzuri. Namba ya pili ni mama. Kisha kwenye mitaa yetu tuhakikishe kwamba tumejaribu kujitahidi kuwaweka vijana wetu mabarobaro, mabanati na wengine wote Katika tabia mzuri. Mtume alipoingia Maka alihakikisha kwamba wafuasi wake wote wana tabia mzuri, mpaka mtu akionekana aonekana tofauti na ambaye si Muislamu. Lakini tusipofaulu katika tabia mzuri, ikhwa al-amajid, na sisi tumemalizika. Ikiwa utakuja barobaro wako nyumbani, angalieni vijana wetu leo wanavaa t-shirt za kupasuka mabega hapa na suruale kipande. Tutarajia umma gani utakaokuja baada ya hapo? Tukiangalia mabanati wetu, mabuibui ambaye kifua kiko wazi na ndani amenyonga zile zetu zi min tight, zile skin tight zimembana, na buibui amekuachia wazi kwamba haitalaka. Tutarajia atakuwa mama gani na huyu atakuwa ni baba gani? Vijana wetu leo mabarobaro wengi, mwambie atoe kofia angalie nywele zake. Mtume alikuwa kinywa hivyo, mkononi huku amevaa bangili, shingoni amevaa mikufu, wakiwa anakwenda huwezi kutofautisha baina ya uso na mgongo. Tunakwenda wapi? Na ndio leo ndio imekuwa ni shape ya vijana wetu, kila anayetoka anataka kwenda kwa tabia hiyo. Na mtoto yuko nyumbani, na baba yuko nyumbani, na mama yuko nyumbani, na wajumba, usimguse atakasirika, hatofurahi yule mtoto. Na tija yake ni kama tulivyoona juzi hapa, barobaro anamrarua barobaro mwenzake tumbo kwa sababu ya tofauti ndogo iliyoko baina yao. Hawakuelewana, hawakusikizana, kumbe amebeba silaha hapa huku na huku, amemrarua. Vijana wetu leo kwa kukosa akhlaki hawajui halali. Wewe ukitembea na simu hujashika vizuri, simu enkwenda, ukimwangalia ni kijana wa Kiislamu. Wakina mama kienda na kipochi chake hajaketi na vizuri, kimekwenda, aloiba nani? Kijana wa Kiislamu. Ndio Mtume alituletea tabia hizo. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Na wazee wetu walikuwa wakisema ukicha mwana kulia utalia wewe. Tukikubali na tukaridhia tabia mbaya ziendelee katika jamii yetu, katika mitaa yetu, mwisho tutalia sisi. Atafanya lile analolifanya, mwisho mama waja kuchukuliwa, mwisho baba waja kuchukuliwa, mwisho mjomba waja kuchukuliwa, uanze kulia. Lakini kwa sababu hatukuweza kukazana katika akhlaq, hatukuweza kusisitiza juu ya akhlaq, hatukuweza kuwapeleka watoto wetu mahala watapata akhlaq nzuri. Mwenyezi Mungu atupe tabia nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.